Moja, msomi aliyelelewa kwenye taaluma na tafakuri ya sheria na ana shahada ya uzamili ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza. Pili, ni mwanaharakati wa haki za binadamu kabla hata ya siasa. Tangu miaka ya 1990 alikuwa mstari wa mbele kutetea wananchi waliokuwa wakinyanyaswa na mfumo wa sheria usiokuwa na haki. Tatu, mwalimu wa kujenga hoja. Amejijengea heshima kubwa kama mzungumzaji mahiri mwenye uwezo wa kutoa hoja nzito zenye mashiko ya kisheria na kitaalamu. Nne, king'ang'anizi na asiyekata tamaa. Mojawapo ya sifa kuu inayomtambulisha Tundu Lissu ni kuwa mtu mwenye matumaini na asiyekata tamaa. Tano, jasiri na mkosoaji asiyetishwa. Haijawahi kuwa rahisi kumtisha Lissu. Ana historia ya kusema kile anachokiamini. Sita, ni mfu anayetembea na risasi mwilini. Mwaka 2017 alishambuliwa kwa risasi 16 nje ya makazi yake mjini Dodoma. Saba, ni mtu mwenye kesi lukuki. Lissu ni miongoni mwa wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania waliowahi kuwa na kesi nyingi mahakamani na kwa sasa anakabiliwa na shtaka la uhaini.